Mimi niliamini kama ameweza kufunga kwenye ligi ya Kenya na mazingira ya Kenya na Tanzania hayatofautiani sana, hata akija hapa pia kama atapata timu nzuri ambayo inatengeneza nafasi nyingi anafunga. Kwa hiyo at least mtu ambaye naamini anaweza akaenda daraja moja na Prince Dube kwa kiasi fulani ni Elvis Rupia Balanga, one of the best striker tulionaye kwenye ligi yetu. Ni watu tu wanamchukulia poa kwa sababu yuko Singida Black Stars, lakini kwa wakina Leonel Ateba, wakina Mukwala ambao wamekuja ndio kwanza wanajitafuta na kadhalika, bado hawajafikia daraja hilo. Ni washambuliaji wazuri, sio vizuri eh?
Ndio.
Lazima tuliweke sawa, watu wasinukuu vibaya. Ni washambuliaji wazuri, wanaweza wakafanya vizuri, lakini kwa klasi aliyotengeneza Dube na uzoefu aliokuwa nao kwenye ligi yetu kawaacha mbali sana Mukwala pamoja na Ateba. Watu wanune wasinune, pamoja na Yohane Blanco, wanune wasinune, huo ndio ukweli.
Ndio.
For sure yani.
Dodoma Jiji siku ya jana walikwama wapi mbele ya Young Africans? Ubora ndio uliamua mechi ama mipango ya kocha Mecky Maxime ilikwama?
Yeah. Hapana, ni quality, quality, quality. Unajua watu wanatakiwa waangalie Sead Ramovic nini anakiapply kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa. Alichowini cha kwanza kabisa ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji wake, wachezaji kuhakikisha kwamba wanarudisha morali ya upambanaji. Ujue Yanga kuna eneo ambalo kwa ile morali ya upambanaji imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, uone wachezaji wakijituma na kadhalika. Mara ya mwisho kumuona Aziz Ki akifanya pressing wewe kwenye mechi za kawaida ilikuwa ni lini? Yaani ukimuona Aziz Ki anafanya pressing, anakimbia, anaenda kukaba, anakaa kwenye space, anafanya vurugu nyingi sana pale mbele, ilikuwa ni lini? Sio vizuri. Aziz Ki muda mwingi alikuwa anakaa kwenye nafasi, apelekee mipira, aanze kusupply, apige, mara ikitokea foul afanye nini. Lakini mechi mbili zilizopita, kuanzia mechi ya Prisons mpaka mechi ya Dodoma Jiji, Aziz Ki unamuona anafanya pressing, anajaribu kukimbia kwenye nafasi, anakimbia, anakuja kufanya mipira na nini, anafanya vitu vingi sana. Hiyo haianzii kwake yeye, inaanzia kwenye benchi la nini la ufundi. Lakini watu wanatakiwa kuona Chadrack Boka yupo, Atola kwa Siao hatuna taarifa kwamba ameumia au vipi, yupo, sio maana yake. Lakini mwalimu kwenye kikosi anaanza na Kibabage na Kibwana Shomari. Can you imagine? Lengo na mazumuni anataka wale wachezaji ambao amewapa nafasi wampambanie. Ina maana hao wachezaji hawakushuka quality, walikuwa wanakosa psychological boost, namna ambavyo unaweza ukawa boost ili kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanakupambania. Na ukiangalia kwa uwezo wa Kibwana, ukiangalia uwezo wa Kibabage kwenye hizi mechi za Tanzania, wana perform vizuri sana, sio bila vizuri. Lakini mara ya mwisho wewe kumuona Faridi Musa ilikuwa ni lini? Kaja yeye kampa nafasi. Wewe unafikiri Faridi Musa hawezi kumpambania na ndi Sead Ramovic? Atampambania kwa sababu kampa nafasi. Lakini kipindi cha Gamondi alikuwa anawasugulisha benchi. Kwa ni issue ya saikolojia, lakini alipokuja tu Duke Abuya kapata nafasi. Sio bila vizuri. Ni issue ya saikolojia, lakini ukiangalia kwenye eneo la kiufundi sasa, setup ya team Young Africans walikuwa wanakabia kuanzia mstari wa kati kurudi chini. Lakini hivi sasa Young Africans wanaanza kukufanyia pressing kuanzia kwenye eneo lako. Wanataka kushambulia na kuanza kumshambulia mpinzani, mabeki wakiwa kwenye high line. Hii ni riski. Wakikutana na timu nzuri ambayo ina uwezo wa kutumia vizuri counter attack, turnovers na wanajua kushambulia kwenye transition, Young Africans inaweza ikawakuta maafa. Si vizuri, wakikutana na timu nzuri. Lakini wakikutana na timu ya kawaida ndio kama jana 4-5, kwa sababu muda mwingi sana watawaforce wapinzani kufanya makosa. Ndio hivyo jana ambavyo ilivyokuwa. Yule Augustin Samson Sata alikuwa anafanya makosa, beki wa nandi wa Dodoma, lakini Dickson Muhilu jana alikuwa yupo katika kiwango, Clement Mzize alimpika sana. Si vizuri. Haya, muangalie nandi Mudi Kala ambaye alipewa nafasi jana kama golikipa, alikuwa anafanya makosa ambayo kiuhalisia kwangu mimi ilikuwa ni obvious, walikuwa lazima waadhibiwe kwa quality ya Young Africans. Hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wanapigwa pressure ambayo wao walikuwa amuri, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya build up kuanzia nyuma. Sio rahisi mpaka uwe na quality. Kwa kwangu mimi ni quality ya Young Africans na mabadiliko ya kiufundi kutoka kwa Sead Ramovic, kocha ya Young Africans, ambaye kwangu mimi anaonekana ni kocha bora sana na ni kocha wa kisasa ambaye kama Young Africans watamvumilia, watampa muda, licha ya kwamba timing yao ilikuwa mbaya kumfukuza Gamondi, lazima tuseme muone, lakini haimaanishi kwamba Sead Ramovic akipewa muda hawezi kufanikiwa. Kwangu mimi anaweza akawapeleka nchi ya ahadi, na nina wasiwasi kwa nilivyowaona Young Africans na ninavyowaona wanavyobadilika kwa kasi na quality waliokuwa nayo, naweza nikasema Young Africans wanaweza wakawa kwenye nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu kuliko Simba na Azam FC.
Unawaona?
Kwa namna ambavyo mabadiliko ya kiufundi ninayoona kwa Young Africans Na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Young Africa, kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa na wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu kuliko Simba Sports Club na Azam FC.
Kabwe, ishu ya Kibu Denis kwenda kwa Madiba imekaaje?
Ishu ya Kibu Denis kwenda kwa Madiba ipo wazi, ipo wazi kwa sababu Orlando Pirates wanamhitaji, lakini kuna timu baadhi kutoka Uarabuni, kwa mfano Al Ittihad ya Misri, tumeona baadhi ya watu pia wameripoti hiyo habari, lakini ukiacha hivyo pia Al Ittihad pia ya Libya wanamhitaji, timu kama tano hivi, na kuna timu moja kutoka Sweden, umeelewa vizuri, walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya kwenda kufanya nini, kufanya trial, lakini Simba wameichinjia baharini. Na Kibu Denis sasa hivi kawa loyo, yani anasubiria tu Simba wao ndo wafanye nini, wamruhusu. Kwa mfano issue hapa amepotea ilikuwa sio issue ya masuala ya transfer, alikuwa ameenda kuangalia familia yake kwa sababu ya Christmas na aliomba ruhusa na viongozi wa Simba wakampatia. Mwanaka isharudi kwenye mechi ya Singida Black Stars, mtamuona. Kiuhalisia Kibu Denis ana ofa nyingi sana kutoka kwenye nchi tofauti tofauti, karibia klabu tano zinamhitaji.
Nini kinambeba Kibu?
Kibu Denis ni mchezaji ambaye kwenye modern football unahitaji kuwa naye. Kwanza wachezaji wengi ambao wanatakiwa wacheze kwenye hii mifumo ya kisasa wanapaswa kuhusika kwenye vipindi viwili, pindi timu ikiwa na mpira na wakati timu ikiwa haina mpira. Wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, wengi ni abiria, wengi wanapenda sana kupelekewa mpira, ila kwenye issue ya kukaba au kuisaidia timu kurudi nyuma sometimes mara nyingi wamekuwa na face. Sasa Kibu Denis sio mchezaji ambaye amepitia kwenye misingi ya soka au ana talent kubwa, yani ile wow, ukimwangalia Kibu Denis hey, hatari sana. Hapana. Kibu Denis ni mchezaji ambaye ili afanye vizuri lazima ajitume mazoezini. Si vizuri, ni mchezaji wa mazoezi. Kwa hiyo Kibu Denis ni mtu ambaye anapenda sana kujituma, na mwalimu mara nyingi haangalii tu kipaji kwenye kiwanja cha mazoezi, anaangalia pia na bidii ya mchezaji. Kwa hiyo Kibu Denis kinachomfanya mpaka timu nyingi zinamhitaji ni kwa sababu ya kile ambacho anachoonyesha uwanjani. Kwanza bidii, pili kujituma, na tatu ile desire ya mafanikio aliyokuwa nayo. Wachezaji wengi wa Tanzania hawana hicho kitu ambacho alichokuwa nacho Kibu Denis pamoja na Clement Mzize. Ni watu ambao ukiwaangalia uwanjani muda wote wanashughulika. Sasa kwa wachezaji wengi wa Tanzania ukiwaangalia wengi hawana hicho kitu. Ndio maana unakuta Kibu Denis, Clement Mzize wanapata sifa nyingi sana tofauti na wachezaji wengi wa kizao. Kwa kwangu mimi nafikiri hivyo, hayo ni maeneo matatu ambayo Kibu Denis anamtofautisha na wachezaji wengi wa kizao, na ndio maana tunao ofa nyingi sana zinakuja kwake. Na mwisho wa siku kama Simba watamkula, kwa sababu Simba mara nyingi wamekuwa sio watu wa kukunja sana, watamwachia Kibu Denis, anaweza kaondoka kiukweli. Ni muda mrefu, karibia miaka miwili tu iliyopita hapa Kibu Denis alikuwa anatakiwa ameshaondoka. Kabla ya Wydad Casablanca, kabla ya kumtaka Clement Mzize, dili ya kwanza waliokuwa wanahitaji ilikuwa ni ya Kibu Denis. Mechi ya kwanza kabisa kama mnakumbuka ile ilifanyika.